Angalia sana watu unaoishi na kufahamiana nao. Usipochukua tahadhari, wanaweza kushikilia maisha, huduma, karama, kipawa, uwezo, akili na utashi na kadhalika. Angalia sana watu unaoishi nao. Hapa angalia. Angalia sana watu unaoishi na kufahamiana nao. Usipochukua tahadhari, wanaweza kushikilia maisha, huduma, karama, kipawa, uwezo, akili, utashi na kadhalika. Huyu kijana ni kama anataka kutoka, lakini watu wanaomzunguka, society inamshikilia. Na kuna watu wanashikiliwa na watu maisha yao, hawawezi kwenda. Umepata kaneema, kabaraka, Mungu ameanza kubariki biashara yako, washikaji wanakuchukua kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu alfajiri ndio unarudi nyumbani kwenda kubadilisha nguo. Siku zote uko hapo, na wewe unawanunulia bia, unachafua meza, nyama za kuchoma, unawahudumia, na wakati mwingine mahoteli Zanzibar, hapa South Africa. Umepata hela tu, unakodisha ndege, washikaji wamekushika. Wale ni washikaji. Umeona washikaji? Washikaji wamekushikilia. Wenzako wana dream big, wanaenda far, lakini umeshikiliwa pale na hauwezi kwenda zaidi ya pale. Kwa hiyo Ibrahimu anapoambiwa acha watu wa nyumbani kwako, mimi nataka nikuambie kiukweli, kuna wakati ambao Mungu alipomwambia Ibrahimu acha watu wa nyumbani kwako, kuna mahali hauwezi kufika mpaka baadhi ya watu ambao walikushikilia kwenye maisha ya kwako waweze kuondoka. Hii inakufanya kuwa mtu wa kawaida na kuishi maisha ya kawaida. Yaani kukaa pale pale, fikra zile zile, watu wale wale, unaishi maisha ya kawaida na fikra za kawaida. Kubali kusafiri kifikra, kielimu, kibiashara, kihuduma, kiakili, kiufahamu. Anza safari ya kuendelea mbele. Katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia inasema hivi. Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia inasema mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Nataka uangalie hapa bango ambalo linaonyesha kuendelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kielimu, endelea mbele kifikra, endelea mbele kihuduma, endelea mbele katika ufahamu, endelea mbele kwa nguvu. Sio tu kuendelea mbele taratibu, endelea mbele kwa nguvu. Lazima uangalie, ninapatina na nani? Ni nani ambaye amenishikilia? Ni nani ambaye ninapaswa kuondoka hapa haramu? Ni nani amenishikilia haramu? Niko haramu na nani? Na ninangoja nini pale haramu? Ni lazima niondoke haramu na lazima niende ile Kanani ambayo Mungu amenituma kwenda. Kuna watu ambao wakikushikilia maisha yako huwezi kutoka, huwezi kutoka kwa sababu ni makundi mabaya. Ninaomba sana, na hasa vijana, lazima ufike mahali utubu, mwambie Mungu nisamehe. Kuna mtu anaweza kuja maishani kwako akashikilia maisha yako akahold. Kuna wanaume ambao wamepotezwa na wanaume wenzao, wala si kwa nia mbaya, amekufanya kuwa project. Humsikilizi mkeo, utaongea na mkeo, utakutana na familia, utashare na familia, hata matumizi, mtoto akasome wapi, ni yeye anakupangia. Ni mwanaume mwenzako. Ni Hamani amemshikilia mfalme wa nchi, president, miezi 6 hajarudi kwa mke wake anaitwa Esther. Esther anaambiwa tusaidie kwa mfalme. Esther anasema huyu jamaa nina miezi 6 sijamuona, amechukuliwa na Hamani. Wapambe nuksi. Hawajaanza leo, walianza siku nyingi. Na kuna watu wengine Mungu amewapa position, amewapa nafasi, lakini kuna watu wana control mindset. Kazini mindset unashikiliwa na fulani. Kuna ambao wameshikiliwa na masekretari. Sekretari tu wa kawaida, lakini sijui amekushika wapi, ameshika pabaya, Waswahili wanasema.
Na hakuna brain, yani huwezi kwenda kwa brain yako, uko pale kama boya, lazima utoke kutoka pale.